Sikiliza nikwambie, kwanza kwenye kikao haupo. Umenielewa? Mambo yanayoongeleka kwenye kikao haupo. Na uwepo. Unafiki ungekuwa hutaki kwenye vikao ungekuwa unashiriki.
Unafiki siutaki.
Umeelewa? Mimi unafiki tunataka hela.
Hela unayotaka Kukosa hela namna hiyo.
Tunataka hela.
Kukosa kulipa manispaa yote wangapi?
Namna hiyo
Nakuuliza, kukosa kulipa manispaa yote ingetokea Kikao cha nini?
Na ndio maana tulikaa kikao Kuhusu kuto kulipa manispaa.
Kumbe hapa mmesema manispaa wanaokuja kudai hela mjapo taarifa kwamba msije mmeshinda
Jana kwenye kikao sijakuwepo. Kwenye kikao jana ulikuwa kikao cha chama.
Kuongea na manispaa ili utaratibu wenu.
Kuwepo kwenye kikao cha
Yeye yule kalipia kodi. Kalipa laki kampa mwenye nyumba. Mwenye nyumba si ndio kuonana na sehemu ambapo unapodaiwa. Wanamshutumu vipi yeye? Tunakuibia mzigo na hapa vitu vyako tunatoa. Kweli? Ndio sheria ipo hivyo.
Hapa sokoni kwetu tuna changamoto nyingi sana. Na changamoto mojawapo umeme, maji na nanilia. Na nini? Umeme, maji, choo. Umeona? Manispaa tuzungusha zungusha muda mrefu sana. Lakini mpaka leo hivyo vitu vyote hawajatimizia. Hela za ushuru wanachukua 6,000 kila mwezi wanakuja wanapitia. Matokeo yake mwenye hii meza tulikubaliana kabisa hatulipi ushuru wa aina yoyote wa manispaa mpaka atakapotutengenezea mahitaji yetu ya soko yatakapotimia, kwa sababu soko lile kule limejengwa na kila kitu kinacho. Kwa nini sisi huku tunakuwa wa mwisho? Na ndio makubaliano ya wafanyabiashara wote, hakuna kulipa hela yoyote. Sasa mwenye meza hii yeye kalipa ushuru wa manispaa, ushuru wa soko hajalipa, na ndio tunachokitaka sisi. Na manispaa ujumbe uwafikie.
Shida nini?
Soko letu halina choo, tunafunga saa 4 usiku. Vyoo ambavyo tunavyotegemea vya jirani vinafungwa saa 1. Tunakuta vinyesi humu, tunakuta mikojo humu. Je, halmashauri haijui kwamba kuna magonjwa ya milipuko? Magonjwa ya milipuko yanatokea muda wote, saa yote, popote. Tunafanya kazi ya kuzoa vinyesi kwa sababu kunakuwa kama kuna kiza, alafu bado wengi wanafunga, wengine bado wapo sokoni. Kwa kwenda hawana. Huko nyumba za watu kumejaa. Yaani kumeoza nyumba za watu hapo nyuma hapo. Kumeoza. Huo ndio uhalisia. Sasa halmashauri wana jukumu lao, wasijisahau, wasilisahau. Tumemwambia mheshimiwa mbunge wa viti maalum Morogoro mjini jana muda kama huu tulikuwepo wafanyabiashara wote. Mheshimiwa, sisi hapa tunakodisha taa kwa ajili ya kumulika tufanye biashara usiku. Taa moja shilingi 500, mwezi manake ni shilingi 15,000. Hiki kizimba shilingi 6,000. Kwenye shilingi 15,000 manake ungekuwa ushalipa ulinzi na usafi pamoja na pesa ya manispaa, lakini tunalipa kwenye taa 15,000, manispaa 6,000. Sisi wenyewe kujilindia mali zetu, kumpa ulinzi na usafi 6,000, ina 32,000 akichukua na mbeba taka kutoa hapa kupeleka huko zinapokwenda 6,000 na 32,000. Tunaomba tupunguzie basi hizi gharama kupitia kwa manispaa. Tukipata umeme kwetu itatusaidia. Mbona soko la jirani lina umeme? Mbona soko la jirani lina kila nani, jua na mvua imeezekwa vizuri. Sisi kama kuna changamoto, kama tunahamishwa basi tuambiwe tunahamishwa.